Na Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kulinda amani na utulivu uliopo nchini ili nchi isije ikatumbukia katika machafuko kama yanavyotokea katika baadhi ya nchi jirani, hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Alhaji Mwinyi ametoa tahadhari hiyo katika mashindano ya kuhifadhi Qurani ya Afrika Mashariki na Kati yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Education Center ya Temeke jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na maelfu ya waumini wa Kiislamu katika uwanja wa Taifa. Amesema baadhi ya nchi hizo sasa hazikaliki kutokana na kuhitilafiana wao kwa wao na kutolea mfano wa nchi za Libya, Syria, Yemen na Iraq ambapo mauaji ya kutisha yamekuwa yakiendelea kila kukicha.
Hivi leo Iraq, Syria, Yemen hakuna utulivu, Waislamu wanauana. Sisi Waislamu wa Tanzania katika mazingira hayo tumetulia, sababu tuna amani, tuna masikilizano, tuna umoja.
Tuendelee kuwatunza na kuwaangalia na kuwafikisha mbele zaidi, ili hii jauhar iliyopatikana isije ikapotea. Tukiwaacha tu baada ya kuwaona hapa katika musabaka, maana yake jauhari hii itapotea na wanaweza wakaingia katika makundi mengine ambayo yatakayoweza kuwaharibu na kuwatoa katika huu mfumo waliokuwa nao.
Mshindi wa kwanza katika mashindano hayo kwa waliohifadhi juzuu 30 alikuwa Mohamed Gode Aden kutoka Kenya aliyejinyakulia zawadi ya gari aina ya Noah pamoja na kitita cha dola 4,000, huku mshindi wa pili kutoka Tanzania Rajabu Juma Ndomondo akichukua dola 3,000 pamoja na pikipiki na kufuatiwa na mshindi wa tatu kutoka Burundi aliyejitwalia dola 2,000 pamoja na iPad.
Ilikuwa mashindano nzuri, alhamdulillah. Nimefurahi mashaallah, na vile vile mimi nimepata namba ya kwanza, alhamdulillah. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia namba hii ya kwanza.